Tunaye Mungu ambaye anatupenda, tunaye Mungu ambaye ni muweza wa yote. Bwana ndiye kimbilio letu, ni msaada wetu. Ushawahi kujiuliza kama kweli Mungu anatupenda? Basi Mungu anakupenda kwa kuwa upo hai. Neno la Mungu ni taa ya uzima wetu. Neno la Mungu ni taa ya maisha yetu. Haleluya! Leo tunawakaribisha tena na tunawapenda na Mungu awabariki. Bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Karibu kwa maswali, kama una swali tunakukaribisha sana. Lakini pia karibu kwa likes na comment pia. Lakini pia tunawakaribisha wenzetu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman na Burundi. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Health life to you. Tuendelee kujifunza namna ya kurejesha upendo uliopotea katika ndoa. Na tulijifunza namna ya kurejesha upendo katika ndoa. Tukasema kwamba upendo katika ndoa una sababu ambazo zinapelekea watu kuweza kugombana. Upendo katika ndoa siku hizi umekuwa ni shida na ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wengi baada ya kuwa wameishi muda mrefu, baada ya kuona kwamba mapungufu ya mmoja katikati yao, basi ndipo chanzo cha kupungua kwa upendo kinaanzia hapo. Watu wengi sana wanaumizana, watu wengi sana ndoa zao zinavunjika, usaliti unatokea kutokana na kwamba labda mmoja anakuwa sio mwaminifu kwa mwingine kwa kwenda nyumba ya pembeni, nyumba ndogo inaitwa, au kwenda sehemu ambapo panakuwa ni kikwazo kwa mwanandoa. Kwa hiyo hii inakuwa ni shida na ni changamoto kwa wanandoa. Lakini pia kuna mwingine anakuwa ni msiri, mambo ambayo anayo hawezi akamwambia mwenza wake. Kumbuka kwamba huyu ni rafiki yako, huyo ni rafiki yako wa maisha yako. Kwa hiyo kama unamficha baadhi ya mambo, baadhi ya vitu, basi inakuwa ni shida, kwa sababu kuna namna ambayo kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo vitakuja wewe hautaweza kumwambia, hautaweza kumweka wazi, na mwisho wa siku utakuwa umetengeneza bomu kubwa sana. Lakini pia unaweza ukawa mtu ambaye unaweza ukamsababishia kifo mwenza wako. Ngoja nichukulie mfano. Kama kuna mtu ambaye amekuja anataka muue mwenza wako, kwa kuwa wewe hampatani vizuri, utakubali kwa sababu labda huyo mtu ambaye amekuja amekuambia muue ili nikupatie hela, au labda pengine mwenza wako yupo vizuri kwenye kazi ambayo anaifanya, au labda ni bosi, au labda pengine yupo vizuri kwa namna moja au nyingine kimaisha. Kwa hiyo wewe kwa kuwa hampatani, utakubali kumuua mwenza wako kwa sababu jinsi ambavyo nguvu ya ushawishi wa watu ilivyokuja au inavyokuja katika maisha yako. Kwa hiyo ukienda kusoma Ufunuo 2:4-5 anasema, lakini nina neno dhidi yako. Hapa Yohana aliwaandikia kanisa, anasema kwamba ana neno juu yao. Kanisa la Efeso, anawaambia nina neno juu yao. Hilo neno ni lipi? Hilo neno anasema hivi: umeuacha upendo wa kwanza, kumbuka basi ulipopotea na ulipopoteza ule upendo uweze kuurudisha. Upendo wa kwanza umeuacha wapi? Upendo wa kwanza umeupotezea wapi? Kama ninaongea na mwanandoa ambaye unanisikiliza, ni lazima uweze kujiuliza kama kuna upendo ambao umepotea katika familia yako. Jiulize, je, upendo wa kwanza uko wapi? Na sababu gani ambayo imefanya upendo wa kwanza kupotea? Chanzo chake ni kipi? Jua solution ya hilo tatizo, solution ya huo ugomvi, solution ya hayo magomvi.
ni ipi ili kuweza kurudisha tena ule upendo ambao umepotea. Kuna mambo ambayo ni ya msingi ya kuweza kuyafahamu kuhusu upendo. Jambo la kwanza, upendo ukikosekana hamuwezi kuwa salama. Upendo ukikosekana hamuwezi kuwa salama, kwa sababu kila mtu atakuwa anafanya kadiri yeye anavyotaka, atakuwa anaenenda kadiri yeye anavyotaka, kwa sababu upendo katikati ya ndoa hamna. Ukienda kusoma Mithali 20:28 anasema upendo na uaminifu humweka mfalme salama. Upendo na uaminifu humweka mfalme salama. Kumbe upendo, uaminifu, lakini pia ukiongeza na uvumilivu huwaweka watu salama. Kwa sababu ukiwa na upendo utakuwa na amani, ukiwa na amani utakuwa na uvumilivu. Kuna baadhi ya mambo kwenye maisha yatatokea, lakini kwa kuwa wewe ni mvumilivu na unampenda mwenzako, basi mtaendelea kudumu katika ndoa hiyo. Haleluya. Lakini pia upendo na uaminifu ni silaha ya ndoa. Upendo na uaminifu ni silaha ya ndoa. Haleluya. Lakini pia jambo la pili ni kwamba upendo ukikosekana, makosa yanaonekana na madhaifu pia yanaonekana. Kwa hiyo hata kama mwenza wako aliwahi kukufanyia mambo mazuri mengi sana, hayo mambo mazuri hayaonekani tena. Unaona mabaya, unaona magomvi, unaona chuki, unaona kila kitu anachokifanya ni kibaya hata kama ni kizuri. Nichukulie mfano, labda pengine mama kila siku alikuwa anapika chakula na baba kila siku alikuwa anamsifia, mke wangu umepika vizuri kweli. Lakini upendo ukipungua, kile chakula hata kama mwanamke amepika vizuri, utakiona kibaya. Hata kama ameunga kitimoto kimekuwa vizuri, ameunga nyama, ameunga sijui chakula gani ambacho ni kizuri kweli, lakini utaona chakula hicho ni kibaya. Kwa hiyo kumbe upendo unahitajika sana katika maisha yetu. Hata kama alikuwa anavaa nguo hiyo hiyo ukawa unamsifia, upendo ukipotea, ile nguo ambayo alikuwa anaivaa akiivaa, utaona huyu hajapendeza, utaona kuna kitu kimepungukiwa. Hata kama alikuwa anasuka mtindo ambao ulikuwa ni mzuri kwako na ulikuwa unamvutia, siku ambayo umegombana utaona kabisa hajapendeza. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ananielewa, na ni vizuri uweze kuelewa, upendo, amani, uvumilivu ni vitu ambavyo vinahitajika katika ndoa. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba kinyume cha upendo ni chuki. Kinyume cha upendo ni chuki. Kama mwanzoni mlikuwa mnapendana vizuri, mkawa mnaishi vizuri, baada ya kugombana upendo unabadilika kuwa chuki. Na hiyo chuki sasa inakuja kuwa silaha, inakuja kuwa magomvi, inakuja kuwa mateso, manyanyaso na mambo mengine ambayo yanakuja kuwa ni maumivu katika moyo, yanakuja kuwa majeraha, yanakuja kuwa maumivu ya moyo, yanakuja kuwa maumivu ya ndani. Na hakuna maumivu ambayo yanakuwa ni shida, yanakuwa ni changamoto kama maumivu ambayo yanawapata watu wa ndoa. Kwa ni vizuri sana kuwa makini na mtu ambaye unaishi naye. Mpende, mheshimu, mjali, mlinde, mtunze. Jambo la nne, upendo ukikosekana mtaanza kufanyiana mabaya. Ukienda kusoma Rumi sura ya 13 mstari wa 10. Kwa hiyo upendo ukikosekana mtaanza kufanyiana mabaya. Utakuta sasa mambo ya siri ya ndoa yanaenda nje. Mambo ambayo yalikuwa ni ya kutatuliwa tu katika familia yanatoka nje Na mwisho wa siku sasa hamna mtu ambaye anamuheshimu mwenzake, na majirani na watu ambao wanawazunguka wanakuwa wanawadharau kwa sababu jinsi ambavyo mnavyoishi na mnavyoenenda. Lakini pia na kama kuna mtu ambaye anatoa maneno kwenye ndoa anapeleka nje. Lakini pia sio hapa tu, ni magomvi, ni chuki na watoto pia. Kwa hii inakuwa shida sana. Na watoto jinsi ambavyo wanavyoona wazazi wanaishi hivyo, nao kuna siku watakuwa wanaogopa kuishi katika maisha ya ndoa, kwa sababu wanaona jinsi ambavyo wazazi wanaishi, wanaona jinsi ambavyo wazazi wanavyofanya, nao kuna siku wataogopa kuingia kwenye ndoa. Wataona bora wawe single mother, wawe single father. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya siku hizi. Watu wengi sana wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Watu wengi sana wanaogopa kifungo cha ndoa. Wanaamua kuingia katika zinaa, kuzaa watoto basi. Na wengine wanakushauri kabisa, na ukiangalia watu wazima kabisa wanakuambia wewe umri wenyewe umeenda, zaa tu, haina haja, zaa tu, si utatubu, si utaenda kumwomba Mungu msamaha. Kwa hiyo watu wengi sana wanapotea, wanapoteza upendo, wanapoteza uaminifu kwa Mungu kwa kufuata mambo ambayo hayampendezi Mungu. Lakini pia jambo la mwisho ni kwamba mtu anaweza kuamua kuufunga moyo ili asimpende mtu mwingine tena. Mtu anaweza akafunga moyo wake ili asikupende tena. Tuchukulie mfano kwenye ndoa, baba na mama. Labda pengine baada ya kuona kwamba mama au baba matendo yake ambayo anayafanya, mmoja katikati yao amevumilia na ameshindwa, imefika mwisho, anaamua sasa afunge moyo wake, asiweze kumpenda tena, asiweze tena kumpenda, kwa sababu yeye ni binadamu na ana moyo wa nyama, hana moyo wa chuma. Kwana ndio maana wengi sana inawapa vigumu kuweza kuvumilia. Ndoa zinavunjika, watu wanasalitiana, na watoto mwisho wa siku sasa wanakuwa wanakosa mwelekeo, wanakuwa hawana sehemu ya kwenda kwa sababu jinsi ambavyo wazazi wanaishi. Kwa hiyo kama ninaongea na mzazi ambaye unanisikiliza na mtu ambaye upo kwenye ndoa, ni vizuri sana kuweza kuchunga ndoa yako. Kumbuka wapo watu ambao wanatamani kuingia katika ndoa. Wewe umebarikiwa kuingia kwenye ndoa, mshukuru Mungu na uendelee kuiombea ndoa yako. Kama ninaongea na mwanamke ambaye unanisikiliza, silaha ya wewe kuendelea kuishi vizuri katika ndoa yako ni maombi. Mwanamke ambaye anamtumikia Mungu, mwanamke ambaye siku zote anaomba, ndoa yake itakuwa salama. Ndoa yake itakuwa salama kwa sababu Mungu atakuwa pamoja naye, akimtetea, akimuokoa, akimuongoza na kumlinda na wale waovu. Atakuwa siku zote Mungu ni mtetezi. Hata kama mwenza wako ana namna ya kutaka kuchepuka, ana namna nyingine ya kutaka kukuficha mambo kadhaa kwenye ndoa, kwa kuwa unamtumikia huyu Mungu na unamwamini huyu Mungu siku zote, basi Mungu atatenda kadiri ya mapenzi yake. Ni mimi Getrude Komba, tunakupenda na Mungu akubariki. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Asanteni sana.